Serikali inaendeleza uchunguzi kuhusu chanzo cha taifa kukosa umeme tangu siku ya Ijumaa.
Na katibu wa Wizara ya Kawi Alex Wachira amesema uchunguzi huu unaendelea huku vuta ni kuvute ikiendelea kuhusu ni nani wa kulaumiwa kwa kupotezwa kwa umeme nchini.
Na ingawa Wizara ya Kawi ilikuwa imelaumu kituo cha umeme wa upepo cha Turkana kwa yaliyojiri, kituo hicho kimeshikilia kwamba hakina lawama yoyote.
Na Chemutai Goin na taarifa hii.
Huku hali ya kawaida ya kuwepo kwa umeme nchini ikiwa imerejea, uchunguzi unaendelea kufanywa kutathmini yaliyosababisha tukio hilo. Na ingawa kituo cha Turkana kinachohusika na kawi ya upepo kilikuwa kimelaumiwa kwa yaliyojiri, hii leo kupitia taarifa kwenye mitandao ya kijamii, kituo hicho kimejitenga na yaliyojiri Ijumaa. Kulingana na taarifa hiyo, kituo hicho kilizima mitambo yake Ijumaa na hadi sasa hakijarejelea shughuli zake za kawaida, na kwamba iwapo yaliyojiri yalisababishwa na kuwepo kwa nguvu za umeme kupita kiasi, basi mitambo yake pia ingeharibika. Na huku wahandisi wa kituo hicho wakijitoa kwenye lawama, wameongezea kuwa iwapo walihusika katika kusababisha taifa kukosa umeme, inakuwaje kwamba hata baada ya wao kuzima mitambo yao, visa vya ukosefu wa umeme viliendelea kushuhudiwa? Katibu katika Wizara ya Kawi Alex Wachira aliyezungumza na runinga ya Citizen kupitia simu alisema uchunguzi umeimarishwa kubaini yaliyojiri, akiongeza kuwa japo ni haki kwa kituo hicho cha Turkana kujiondolea lawama, walielewa vyema jinsi mitambo yao ilikuwa inafanya kazi na kuwa wahandisi kutoka mashirika ya Kenya Power, EPRA na KETRACO wanaendeleza uchunguzi kung'amua ukweli wa mambo.
Until we get to find out what was the reason of the fault, we do not intend to bring the intermittent, the wind into the grid. As for the investors, we want to assure you that we have security of supply, we have a stable system, and so therefore this is just a storm and a passing cloud, and we assure you we are on top of things.
Msimamo wake ukijiri huku baadhi ya wafanyabiashara hasa wa chakula wakiendelea kulalamika kuhusu bidhaa zao kuharibika kufuatia ukosefu wa umeme. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.